Kama ni msomaji wa Biblia soma, unaambia Biblia imesema nijaribu kwa hii. Ni hapo peke yake ndugu yangu, nijaribu kwa uone kama sitakufungulia madirisha mbinguni, niwamiminie baraka zijae, zisukwesukwe, aongeze tena mpaka pakose mahali pa kuweka. Na anasema hapo chini, nami kwa ajili yenu nitamkemea. So hapo unasema unasikia kuna maombi? Kwa mambo ya matoleo kuna maombi. Na Mungu anasema mimi kwa ajili yako nitamkemea pukutaye mazao. Kwa hivyo hauhitaji kuomba kama financial breakthrough, unahitaji kutii principle ya matoleo. Na ukitii, maandiko yanasema ya kwamba nami kwa ajili nitamkemea pukutaye mazao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mzabibu wako ataburudisha nini? Matunda kwa wakati wake, utazaa kwa wakati wake. So hapa ni principle ya kutii. Sipigie Bwana Yesu makofi, tumefika. So you need, mwambie jirani yako, ninafaa kuwa tither. Nafaa kuwa natoa fungu la 10. Na nimekuambia kuna sadaka ambayo ina tithe. Useme amen. Sema amen nyingine. Sema amen ya nguvu. Hakuna sadaka ambayo ina nini? Haina tithe. Wewe ukatoa sadaka na hakuna tithe. Hii sadaka ulitoa wapi? Ilitoka wapi? Hapo hakuna tithe, ilitoka wapi? Yafaa ya kwanza iwe ni tithe ndio sadaka ije baadaye. Maana unatenga kwanza 10%. Ndio hiyo fungu la 10. Unamletea Bwana kwa madhabahu. Ndio unakuja kwa sadaka. Nimesema matoleo aina tatu, sadaka na kuna mbegu. Umepata mshahara. Kuna ndugu alitoa ile speaker. Ile ilikuwa ni mbegu alipanda. Alisema nikipata mshahara wangu wa kwanza wote madhabahu. Hiyo ni mbegu alipanda. Na hiyo ndugu mahali yuko anafurahia hizo baraka. Si maombi ilimpeleka hapo hapo. Ni kutii principle ya Biblia. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. Unatoanga tithe wewe? Tunaanzia hapo. Usinijibu, jibu mwenyewe. Unatoanga tithe? Si mimi naonanga hapa tithe zikitoka, kwani mimi sikwangi hapa? Amen. Unajua mchungaji hawezi uliza hiyo. Mimi nitauliza. Mimi sikuli tithe. Tithe iko wapi? Ni tithe. Na hao ndio watakula. Usifikirie naenda wapi. Usifikirie ukitoa ina ati wanahesabu wanapeleka headquarter yote, wanakula yote, wanatoa tithe of tithe. Kama ni 2000 wanatoa 200 enda headquarter. 1800 wanakula chapati, mayai, maharagwe, wanamaliza. Wanatuma tithe of tithe. Hiyo ndio Biblia. Hiyo 1800 ukitaka kujua kule naenda, muulize Mungu. Siulize hapa. Na ukimuuliza Mungu mahali naenda, ujue zile laana zimetajwa pale, ndio unamwambia Mungu aachilie kwako. Maandiko yanasema watumishi wa Mungu watakula madhabahuni pao. Kwa hivyo hao watakula hapa. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Siongeze Bwana Yesu makofi mazuri. Tithe. So you must give tithe. Sasa usipotoa tithe, hatari yake ni gani? Leviticus 27:30. Fungua Leviticus.